Muriega. Muriega rigi. Ngai no mwega. Na inda ciothe. Mulembe. Oh, mnajua hiyo pia. Mjipigie makofi basi. Sisi tumekuja hapa kwanza kuleta salamu za wenzetu. Tuko timu kubwa ya ukombozi wa Kenya. Na sisi tumesema lazima tukomboe Kenya kutoka kwa mikono ya mtu anaitwa Zakayo. Mtu anaitwa Kasongo. Si mnamjua huyo jamaa? Tunamuita Zakayo sababu ameongeza ushuru, amefinya watu wote. Wakenya 75% wamesema lazima Zakayo ashuke. Hapo mnasema shuka sishuke? So nikisema harambee, nataka nisikie one time. Harambee! Ninaona huko nyuma ni watu wa two term. Nyinyi mnataka Kasongo aendelee kuwaumiza bwana? Aende asiende? Hebu kule nyuma nione kama kuna watu wa one term. Harambee! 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 Kirinyaga mmeamua nini? Kasongo! Kaongo! Zakayo! Ruto! Ay, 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 huku mmeiva bwana. Sasa tuko na wenzetu, tumekuwa na Mheshimiwa Martha Karua. Yeye alikuwa anaenda pahali fulani akasema tulete salamu zake. Imepokea? Ndugu yetu Riggy G Akomero ametutuma na salamu. Imepokea? Tuko na ndugu yetu Justin Muturi ametutuma na salamu. Imepokea? Tuko na Linturi ametuma salamu. Imepokea? Ndugu yetu Matiang'i ametuma salamu. Imepokea? Wote tumesema tutaungana na watu wa mlima, tutaungana na watu wa kule Ukambani, wale wa Pwani, wale wa Western, wale Kisii, tuhakikishe Kasongo ni one one. Hiyo ndio sababu itafanya mambo ya ufisadi iishe Kenya. Sawa sawa. Mauaji, wameua vijana wengi sana. Wameua kijana Boniface Kariuki, na jana nimeona bwana Kasongo amekaa na mzee wetu Raila Odinga. Badala waongee vile watalipa vijana walioumizwa, wasaidie familia zao, wanaongea mambo ati ya Adani. Adani ni mwizi, si mwizi? Hawa wanaenda kuungana na wezi kuendelea kuwaibia. Hiyo tumekataa. Sawa sawa. So nataka msikie pia hata kule Nyanza vijana wamesema mambo ya mzee, mambo ya Kasongo wamekataa. Niko na kijana anatoka Kisumu City. Nataka msikie kutoka kwa Gen Z. Mnakubali wasalimu? Dakika moja.
Wapi Gen Z, wapi Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z oye! Gen Z fire! Vijana power!